Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anakutafuta tumekutana kwa meza zote ambazo zinatwenda kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Juma Lokole pamoja na mtangazaji mwenzie ambaye ni Dida wa Mashamsham. Wote ni watangazaji wa Wasafi FM na kipindi ambacho kitangaza ni Mashamsham, yani full umbea. Mashamsham ni full umbea kwa sababu kuna vitu vingi na mara nyingi wanakuta wanajadili maisha ya mastaa na vitu vingine kitu kama vile. Kwa hiyo umbea kwa Juma Lokole ndio sehemu pekee ambayo inamfanya endelee kuwepo pale Wasafi, kwa sababu bila umbea huenda tusingekuwa tunamuona pale Usafini Juma Lokole. Sasa Juma Lokole bana amekuja kucheka kweli kweli baada ya mtangazaji mwenzie Dida kusema kwa sasa hivi yeye kwa hali ambayo amefikia, kwa hatua ambayo amefikia, yani mwanaume akija na msaafu basi anamchukua bila hata pingamizi, yani bila hata kuuliza kwamba hiki ni vipi, yani anachukuliwa moja kwa moja, dada yetu anaenda kuishi na huyo mwanaume. Juma Lokole akaja akacheka kweli kweli, amepost hiyo video ya mwanadada huyu akiwa anaongea kauli ya kwamba yeye sasa hivi bana, sasa hivi yeye ni kwamba mwanaume yeyote atakayejitokeza akaja na msaafu akampatia, basi yuko tayari kumfanya kuwa mume wake. Watu wakamwambia kwamba inaonekana sasa hivi soko limekata kabisa, jua limeshazama ndo amekumbuka. Lakini zamani kipindi bado unajiona unaita, ulikuwa unaona kabisa wewe ni kutolewa mahali, lakini sasa hivi mpaka unaomba mwanaume yeyote aje na msafu. Lakini pia Dida anasifiwa kwamba ni mwanamke ambaye ana biashara zake, ana majumba. Kwa hiyo mwanaume yeyote ambaye anaenda kumuoa Dida basi atafaidika pia, atafaidika na chochote. Sasa Juma Lokole mmoja akacheka akasema kwamba anarudi sasa hivi naenda kuoga kwanza, alafu akacheka kweli kweli. Wasema kwamba gazeti la jioni, shauri yenu, huyu mwanamke hakuna tena wa kumuoa kwa sababu umri umeshakwenda. Wasema kuhusu kuolewa Dida wangu kwa sasa mwachie Mungu tu, hapo mtu atakuwa amenunua simu ya wizi. Wasema yote hayo akayataka Zarina binti Hassan, yani Zari kuolewa tayari ameshawapagawisha wanawake huku wengine wa Tanzania wanatamani pia na wao waingie kwenye ndoa. Wasema walai tu hawezi kuitamka hayo yaliyomo kwenye msaafu, ataweza kuyatamka. Wasema kwani si aliolewa huyu dada na yule babu si ndo meya wa jiji au ilikuwaje tena? Kuna siku utaolewa na mganga wa kienyeji toka Nigeria. Dada bado tu unafikiria ndoa? Kwa kweli wanawake na ndoa hapana. Wasema makeup zimegoma, utaacha kuomba msaafu tena wewe wakupewa juzuu kwa sasa. Jamani, mambo yamekuwa magumu kweli kweli, ndio maana umeamua kuomba kuolewa kwa msaafu. Wasema Dida anafuata mkumbo tangu wa Esma akaweuka, basi na yeye kachachuka kweli kweli. Naye pia anatamani kuwa kama Esma, anatamani pia na yeye aweze kuolewa. Asemaji ya moto kashapoa, kilichobaki liwalo na liwe maskini. Asivi dada zetu wanateseka, wanatamani kupata mwanaume yoyote ili mradi awe mwanaume. Asema maji ya jioni haya, kwani si tukubaliana hakuna kuolewa? Kwani si tulikubaliana hakuna kuolewa tena? Wasema kashaolewa sana jamani, hata msafu asipewe aende bule tu, maana kaolewa kaachika zaidi ya mara 4. Wasema tunakuza sehemu za siri kwa kutumia nyuki. Wasema kwamba kwa sura gani basi ya kutolewa mahali, nyusi zipo juu ya komwe, alafu unajiona ni mwanamke mzuri. Hapana. Kwa sababu jua la mchana lishazama hili, wala watu hawana muda na wewe tena. Wasema mimi nawapenda wanaozozana kwenye kipindi Juma Lokole na huyu dada. Wasema kwamba muhimu ukisoma pia sio kuweka ndani tu. Kama utapewa msaafu basi kumbuka pia kuwa unausoma mara kwa mara, lakini sio kuweka ndani. Kwa sababu mimi naona Kumbi la Moto ndo awe last episode, tumpe heshima msaafu. Msaafu tafadhali sana. Kwa sababu kutamka walai tu cheche, huo msaafu unaenda kufanyia nini kwa mfano? Kwa sababu kama kutamka tu wallahi imekuwa ni changamoto kwako, basi hata hiyo msaafu haina maana yoyote kupatiwa huyu mwanamke, kwa sababu hana chochote anachokijua. Sema mambo yanaongeza utamu kwenye mahaba, sema hali haishakuwa mbaya kweli kweli. Unafikiri utafikiri anakaa naye kweli, kumbe hata mwaka hauishi atakuwa ameshaachana na huyo mwanaume.
Tunamjua Dida, Dida ni yule yule wa siku zote, hawezi kubadilika. Wasema kwa dada Dida angesema hata juzuu, mme mtarajiwa itakuwa ni apecha lolo. Huyu mwanaume ambaye atakuja kwako atakuwa hana pesa. Kama kweli msaafu ndio unataka kuifanya kuwa ni mahali yako. Unasema kama Juma Lokole, tuachie stori za Dida. Juma Lokole, tuletee umbea wa Diamond Platnumz pamoja na Msobeto walivyokuwa wanakula bata Dubai na mtoto wao. Kama wamerudiana tufahamu, basi sisi tuchekelee. Wasema kama bado nataka ndoa, wasema kama mahali hiyo huko na sheria zake dada, huwezi kupata ndoa hata siku moja. Hili ni jua la jioni lishazama tayari. Wasema dada anafanya kuolewa kama fashion, kila siku kubadili wanaume, anaona kama vile ndo anakuwa mjanja, kumbe ni ujinga mtupu. Wasema najua hana makaaji, bora achukue msaafu tu, maana itakuwa ni vyepesi sana kurudi alikotoka. Wasema Dida akapatwa na nini jamani, msaafu si useme tu nikununulie ndugu yangu 5,000 tu jamani, bati umenikosha sana mashallah. Wasema naye huyo naye kasha hana mpya tena, tumeshamchoka. Wasema Juma Lokole unamcheka mwenzio wakati yeye akasema ukweli wake moyoni kwamba anataka msaafu tu ndo unamfaa, hakuna kitu kingine. Anataka msaafu tu jamani, mapenzi yameshakuwa ya moto kweli kweli. Wanasema kwamba msaafu tena jamani, tulikubaliana hamna cha kuolewa wewe, utabaki hivyo hivyo. Hata huyo msaafu ni kitu kikubwa sana ukipewa wewe, kwa hiyo ni bora usipewe tu hata huo msaafu, upambane na hali yako. Wanasema kwamba du, kweli mapenzi yanawatesa mpaka wazee. Kwa Dida mpaka leo hii bado anafikiria kuolewa na yeye anafikiria kuwa kwenye ndoa awe na mume wake, wakati umri umeshakuwa mkubwa. Afocus tu na biashara, achane na mambo ya ndoa bana, anajaibisha bure. Sasa jamani, huyu mbona kama vile analazimisha ndoa jamani, kashachoka upweke nini? Mbona ndoa anaitaka kwa kasi namna hii? Upweke sometimes unaboa jamani. Kwa hiyo mtu anaamua analilia apate mwanaume pia na yeye wa kumstiri, au anaamka na anamwacha mume wake nyumbani, au mwanaume anaamka anamwacha Dida kitandani, maisha yanaendelea kama kawaida. Lakini ndio hivyo, hapatikani sio mwanaume ambaye anatakiwa amstiri dada yetu huyu Dida. Amstiri kabisa, amheshimishe. Bwana, mimi si mwongeaji sana, wewe comment yako hapo chini sitapo nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa ya Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kwa kugusa maandishi kwa subscribe, baada kama kengele unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa umehakikisha kabisa kutani on notification kila kupostia, basi unakuwa mtu wa kwanza kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily.